Bila shaka wavuvi sasa huko Homa Bay, wengi wanaotegemea Ziwa Victoria kwa ajili ya kuvua samaki, wanalalamikia kupungua kwa kiasi kikubwa kwa idadi ya samaki. Hali hiyo ya kupungua imeathiri aina mbalimbali za samaki kutokana na shughuli za binadamu. Wafanyabiashara wanalalamikia kuwa hali hiyo inaathiri uwezo wao wa kiuchumi. George Oduor anaarifu.
Uvuvi katika Ziwa Victoria unaongozwa na sheria tofauti iliyobuniwa na Huduma ya Uvuvi nchini Kenya ama Kenya Fisheries Service. Hii ikiwa ni pamoja na aina ya nyavu inayotumika na ukubwa wa samaki wanaopaswa kuvuliwa. Mfano, samaki ya tilapia inafaa kuwa zaidi ya sentimita 25. Lakini kutokana na mahitaji ya samaki na kiu ya pesa, wavuvi wanavua samaki wadogo na kuwauza sokoni, jambo ambalo ni haramu.
Mimi mtu ya biashara nilikuwa nachukua samaki ya 5,000 kama mi naenda kuuza town, na saa hii mi nachukua samaki ya 200, ya 300. Sauri ya samaki hii boti hii nachukua samaki nachota ndogo ndogo, anachota ndogo ndogo. Sasa samaki hawezi kuwa.
Si samaki hakuna. Si uone hizi hata nini zetu iko hapa.
Hizi nyavu mbaya inashika samaki ndogo ndogo, alafu hata nyavu zetu yenye tunatumia huko baharini wanakatakata ndogo ndogo, alafu wanatupa. Hizi wanatumia sababu inashika hata ile samaki yenye imezaliwa leo leo tu inashika.
Tumesika boti 6 na nyavu 5, kwa maana inaathiri samaki kwa sababu wanasika samaki ndogo ndogo ambazo kwazo zimezaliwa baada ya siku 5, juma moja hivi. Mapato tunapata inadidimia.
Mapambano dhidi ya zana za uvuvi haramu yamepata msukumo baada ya wavuvi 20 kukamatwa na kushtakiwa. Wavuvi kwenye Ziwa Victoria sasa wanataka mageuzi ili kulinda ziwa hili kutokana na uharibifu, huku huduma ya uvuvi nchini ikisema itaendelea kushika doria ili kuhakikisha kwamba wavuvi wanavua samaki wanaofaa. Nikiripotia NTV mashinani kutoka kaunti ya Homa Bay, jina langu ni George Odiwuor.